Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Mbele yenu mnavyoona ni mashine za mchezo wa kubahatisha ambazo tulizikamata mnamo mwaka jana mwezi wa 10. Mashine tano zilikamatwa Maji Moto na mashine tatu zilikamatwa Inyonga. Na tulizikamata kutokana na tulipata taarifa kwa raia wema ambao wanaojua utaratibu wa michezo ya kubahatisha. Hapa Katavi tuna kampuni zinazofahamika zinazofanya kazi za michezo ya kubahatisha, tukiwa na Bonanza, Game Show ndo tuliokuwa nao. Lakini baadaye tukajikuta kwamba kuna watu wengine wanaendesha hii michezo ambayo ilikuwa ni kinyume cha utaratibu. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi na uongozi wa mkoa tulifuatilia. Kwa kufuatilia ndo tukaweza kuzikamata mashine kama mnavyoziona, mashine 8, tatu, tano zikiwa nzima, lakini tatu zikiwa kwenye vipande vipande. Na wahusika walikamatwa na kwa kutumia taratibu ambazo zipo waliweza kuadhibiwa. Na kama mnavyofahamu kwamba kulingana na sheria, mtu anapotii sheria, kwa sababu baada ya kuangalia tangu lini mashine zimeingia nchini, tuligundua kwamba zimetumika hapa nchini kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo wahusika walitakiwa kulipa kodi ya miezi 6 kulingana na mashine kwa kila moja alizokuwa nazo, na walifanikiwa kulipa kodi hiyo na faini pia ililipwa, ambayo faini ililipwa ilienda Gaming Board na kodi ya serikali ilikusanywa na TRA. Kwa mashine zote kwa ukwepaji wa kodi tuliweza kukusanya karibu milioni mbili, milioni 4 laki mbili, kwa sababu kwa ni kipindi cha miezi sita sita kulingana tangu zipoingia nchini kinyume cha utaratibu.
Mimi naitwa James Mbalwe, ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Sisi ndio wasimamizi wa sekta ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Naomba nichukue fursa hii, nafasi hii kumshukuru kwa namna ya pekee meneja wa TRA Katavi, dada Matilda Kunenge, lakini vile vile nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Katavi ikiongozwa na mkuu wa mkoa RC Homera na wajumbe wake. Ni kwamba sisi bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania tunasimamia sekta hii ambayo naweza nikasema ni sekta changa, lakini siku za karibuni imekuwa ikikua kwa kasi. Mashine mnazoziona ni mashine ambazo zimeingizwa hapa nchini bila kufuata utaratibu. Na mashine inapoingizwa nchini bila kufuata utaratibu, kwa mujibu wa sheria inayosimamia mchezo wa kubahatisha, inatakiwa anyang'anywe ile aliyeingiza, lakini iweze kuvunjwa, kwa sababu mashine hizi zinaikosesha serikali mapato. Na mkumbuke kwamba kwa sekta hii imekuwa ikichangia sehemu kubwa sana ya mapato ya nchi yetu. Mwaka jana peke yake kwa mfano, sekta hii ilichangia jumla ya shilingi bilioni 95 ambazo tunaamini zimetumika katika ujenzi wa taifa letu kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo mashine kabla ya kuingizwa nchini inatakiwa kwanza anayeingiza apate kibali kutoka Gaming Board of Tanzania. Lakini anapoingiza alipie kodi TRA ambayo ni import duty. Akisha lipia ile mashine kodi za TRA, basi anakuja Gaming Board ambapo tunaisajili mashine yake, na hapo sasa anaruhusiwa kuiweka katika eneo la biashara. Kwa hiyo niseme tu hizi mnazoziona zilikiuka hizo taratibu. Na nichukue na fursa hii vile vile kuomba Watanzania na raia wema, mnapoona mashine kama hizi ambazo hazina stika ya Gaming Board of Tanzania, fahamisha Gaming Board of Tanzania, wafahamishe TRA, wafahamishe polisi, mfahamishe vyombo vya ulinzi na usalama. Mashine zetu zina stika ambayo mtaiona kule imeandikwa Gaming Board of Tanzania. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuomba Tanzania, pindi mnapowaona watoto wanacheza mashine hizi, toeni taarifa kwa hizo mamlaka nilizosema. Sio sahihi kwa watoto au mtu yote wa chini ya miaka 18 kujiingiza katika michezo ya kubahatisha. Asubiri muda wake. Hii michezo itaendelea kuwepo, muda ukifika ataweza kushiriki. Michezo hii ina madhara hasa inapokuwa kwa watoto wadogo. Kwa hiyo nichukue fursa hii Wanakatavi na Watanzania wote sehemu mbalimbali mlipo, kwamba mkiona mwendeshaji awe ni mwendeshaji halali au mwendeshaji haramu ana waruhusu watoto kucheza, tupeni taarifa. Mashine hizi zina maeneo yake kwa mujibu wa sheria. Moja, zinatakiwa zikae kwenye sehemu za mabaa au sehemu inapouzwa kilevi.
Tunamaanisha mabaa. Nafikiri wote mnajua baa ziko sehemu gani. Sehemu ya baa watoto hawaruhusiwi katika hali ya kawaida. Pili, zinatakiwa ziwekwe katika nyumba maalum au maduka tunaita slot machine shops, ambapo napo hayo maduka tumeyasajili, yanapata usajili na waendeshaji wanalipa kodi. Kwa hiyo ukiona mashine imewekwa nyumbani kwa mtu, imewekwa chini ya mti, imewekwa kwenye gari ama sehemu, ujue imekiuka masharti ya michezo hii. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu wananchi, mtusaidie vile vile kuidentify mashine hii. Ni kama ilivyokuwa kwa bunduki. Bunduki huruhusiwi kuwa nayo nyumbani. Kama huna leseni huruhusiwi kuwa na mashine hii nyumbani kwako. Asikudanganye mtu akasema weka mashine hii nyumbani kwako, mwambie akuonyeshe leseni ya hiyo. Tukikukamata na mashine hii tutakupeleka mahakamani. Kwa hiyo msiweke hizi mashine, msiruhusu nyumbani kwenu. Kuna maeneo maalum ya kuweka hizi mashine ambayo ni mabaa au maduka maalum ambayo yamesajiliwa na Bodi ya Kusimamia Michezo ya Kubahatisha Tanzania ama Gaming Board of Tanzania.